Sema tutaongea sana juu ya bagarçons na bafilles, kwa maana hivyo njo biko na spidi, lakini sie wengine ba mama bababa tutasikia tu pale ya sie tutaisikilia pale na sie tutalokota amo yetu hata mbili hata tatu wa mama na bababa ya. Na njo maana nilikuwa nataka munisaidie kuita batu mushe ya mushe batoto ya Mungu, tuite batu ili tuanze ya basi. Kama vitaanza kuya tena, sijui vitakuwa aye ya. Njo maana nataka kwanza niombe, kama nilijua nilianza sema na siyaomba, njo mimi naona vinakatika. Mungu anisamee, Mungu anihurumie. Ya karibu watoto ya Mungu, karibu. Vilikuwa vilisharuka, lakini tutaongeza tu. Ya karibu, muite watu wengine, muite watu wengine. Karibu, karibu. Shetani ni mwivu, shetani ni mwivu. Niko na kitu kinataka kuwaonesha leo, kitu kenye tunasikiaka tu ya tunasikiaka tu, tunawaza ni muzaa, tunasikia ni muzaa. Njo nitaka kumuite batu, kuko vitu nitaka kuwaonesha batoto ya Mungu, surtout bafilles na bagarçons, mukuwe makini, mukuwe makini. Na njo maana nilibatilile mwimbo mbele ya kusema bitu vinavutia. Dunia inavutia, dunia inavutia, vitu vye biko mudunia leo binavutia. Ukiviangalia vitu vyenye biko mwa ulimwengu ya siku ya leo biko vinakuita, unasikia biko vinakuita, unasikia biko vinakuita. Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu, karibu. Tuko tunaita watu, tunainvite tena watu upya ya juu ile video ya kwanza iliruka ya. Ndio maana siku ya leo nilikuwa nataka kuwaonesha watoto banamuke na banaume, surtout bafilles na bagarçons. Mwe benye muko munapenda kuolewa, mulishaona kuolewa, munaona mutu kama hakuolewa, munaona kama manake yeye njo wa mwisho kabisa, mtu mwenye aolewe, mtu mwenye ana bwana, munamuona kama yeye njo wa mwisho, manake yeye alikia kufanya nini kudunia? Mpaka munakia kuona bangine bagarçons benye abapendi kuoa yabo banaikala, unasema ugarçon miaka yote yaoa iko sa ugarçon kwake sawa huyu, iko sa ugarçon kwake sawa, ufie naye huyu, mbona nakawia kuolewa huyu, iko sana zwenga huyu, alishakosa bwana huyu, mbona iko hivi na hivi. Batoto ya Mungu, musikie nibambie, dunia ile ya zamani haiko hii dunia ya leo. Hii dunia ya leo, ukipenda uolewe, ukipenda uwache, kwa maana vitu venye biko vinaonekana kwa siku ya leo, batu biko wanawaza, unawaza unapata bwana na kupenda, unasema bwana nakupenda, mufanye naye muoane, kumbe haiko bwana mwenyewe unapata. Amen, amen. Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Huku naona, acha basi mbele ya kusema hii maneno yote, nianze kwanza niombe watoto ya Mungu. Ya naona shetani asikie kutuiba zamu tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante Bwana. Uko Mungu na utabakia Mungu ndani ya maisha yangu. Baba, ninakuja mbele zako magharibi ya leo. Baba, ninakuwa mbele ya watoto wako, mfalme wa amani, jemadari wangu, kimbilio langu. Baba, nimetembea, nimepanda, nimeshuka milima na mabonde. Baba, ninakuja mbele zako, nisamee Bwana. Ninakuja kuomba huruma, unisamee, unitakase, kwa maana nimeshanena mengi, nimeshawaza mengi, nimeshafanya mengi sana, sio kukupendeza Bwana. Nisamee, nihurumie, nioshe kwa damu yako, nisafishe Bwana. Niko mwenye dhambi, niko mchafu Bwana, nimekuasi Baba kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Ndio maana Baba, ninahitaji tena damu yako iendelee kuniosha, iendelee kunitakasa, iendelee kunihurumia Baba. Nahitaji rehema kutoka kwako, ili Bwana uweze kunitumia, uweze kunitia nguvu, uweze kunikaribia Bwana. Ona kinywa changu kinanena mengi sana Papa, kuanzia asubuhi nimeshanena maneno mengi sana, pengine kimesema maneno yasiyokupendeza Bwana. Baba yangu, safisha hiki kinywa, takasa hiki kinywa Baba. Ninataka kunena maneno yako, ninataka kutoa maneno ndani ya kinywa changu hiki Papa. Baba, safisha kinywa changu kitakasike Bwana, ili uweze kukitumia, uweze kujaza maneno yako ya nguvu, maneno ya upako, maneno ya uweza, maneno yenye itaweza kusaidia watoto yako Baba. Safisha kinywa changu Baba, nisafishe Bwana, nioshe Bwana. Baba, ninakukaribisha mahali hapa. Roho wa Bwana, ninakuita magharibi ya leo kuwa pamoja nami. Baba, unionekanie, unitie nguvu. Roho wa Bwana, ninakuhitaji Bwana. Acha maneno yako yajae ndani mwangu, niweze kunena yaliyo yako, nisinene yangu Papa. Onekana mahali hapa Bwana, kila atakaye Kuniona hapa asinione mimi Papa, ili akuone wewe Baba, na asikie sauti yako Bwana kupitia kinywa changu. Basi Baba, tayarisha hizo roho za huyo kaka, huyo dada mwenye ninaenda kusema siku ya leo, atakaposikia hii neno awe makini, awe makini, awe makini katika maneno ya siku ya leo, asikie kabisa neno ya leo imuguse mahali kokote alipo, iweze kupanda mbegu njema ndani mwake, aweze kukamata decision, awe makini, kwa maana dunia imeharibika. Basi Baba, regeza moyo huyo kaka, regeza moyo huyo dada, ponda finyanga Bwana, ili aweze kuipokea neno ya siku ya leo. Hata na wamama na wababa, sisi wote kwa jumla Bwana, tuonekanie magharibi ya leo. Gusa mioyo yetu, utuguse Bwana, kila wote ule kwenye anapatikana Baba, wende gusa, kwa maana umesema hauna mipaka. Kila kokote kule mtoto wa Mungu anapatikana, atakaposikia sauti ya siku ya leo asibakie tena gisi alikuwa, apate kubadilika. Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante. Tunakemea mipango ya shetani, makusudi yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunatakasa kila chochote kile, tunatakasa Bwana, tunatakasa mfalme, tunatakasa Bwana video yote hii kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Basi Baba, tufunike na hema lako lisiyopeperuka na pepo kwa jina lako Yesu Kristo. Baba tuonekanie Baba, tunahitaji damu yako ifunike mahali hapa pote kwenye ninaikala, damu yako ifunike video hii, damu yako ifunike huyu dada, huyu kaka, kokote kule wanapatikana, kila mwenye kwa ananiona kokote kwenye kwa kwe kukazi akwe kunyumba, Baba umfunike na damu yako Bwana, chochote kisio kwa mapenzi yako kisimfikie mahali kokote alipo, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, tunasema amen. Amen, amen. Watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Naona batu waonekane kama vilendeka mie wabo ushangale Yesu wangu we. Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu, karibu. Tutaenda kusikia tena mwimbo kidogo ya kualika roho wa Mungu ya karibu, karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Ninawasalimu nyinyi yote wenye mlishakuwa pale, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya tutakuwa na mwimbo hapa mzuri sana wa kumshukuru Mungu kwa yote yenye aliendelea kututendea. Mungu alitutoa mbali, Mungu alitufanyia mambo mengi sana. Kwenye alitutoa kwa matope akatukumbuka. Hatujue tumpe nini Mungu, hatujue tumupatie nini Mungu, hatujue tuseme nini. Mie kivyangu ninasemaka kila siku, Mungu nikupe nini? Wakati ninasikia mwimbo kama huyu ninasema Mungu nikupatie nini? Bwana Yesu nikupe nini? Nikupe nini kwa kulingana na upendo wako ulionionyesha ndani ya maisha yangu? Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu, tutaenda kusikia mwimbo. Karibu. Haleluya, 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 watoto ya Mungu, karibu, karibu, karibu. Tuende kusikia Mungu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Haleluya. Bwana Yesu ametutendea mengi, tutaenda kumshukuru magharibi ya leo. Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu tusijue tuseme nini kwake. Twende kumshukuru katika mwimbo huyu, utakubariki na wewe. Tafakari neno uisikie, umpe Mungu nini? Nitamupa Mungu nini kulingana na upendo wake? Nitamupa nini kulingana na upendo wake Bwana? Sijue kama mko munaniona Yesu Kristo. Haleluya.
Chini ya jua ulitazama ukanikumbuka, Mungu wangu, nilikuwa nimepotea, nilikuwa mpingaji wa neno lako, nilikuwa mpinga Kristo, ila wewe ukakaa kikao mbinguni, na utatu wako ukanihurumia, ukasema tumuokoe Martha. Baba, asante, nashukuru. Hey, oh, Jehova Mimi Yesu mwema. Najiuliza Bwana wangu we, wema huu, haleluya. Yesu wangu we,
Yesu, nikulipe nini Bwana?
mwema ya wokovu.
Nikulipe nini Bwana? Nikulipe nini Bwana? Nikulipe nini kwa kulingana na upendo wako Yesu? Nikulipe nini Baba?
Ningekuwa na uwezo, ningekujengea hekalu la thamani lenye mfano wa thamani. Msingi wake ningeujenga kwa shaba na chuma, na kuta zake dhahabu safi. Ningeiezeka kwa almasi safi,
Kwa kalumasi Baba
sakafu yake vigae vya lulu.
ya
Ningeipamba kwa mawe mengi ya thamani, rangi ya samawi, zabarajadi, shohamu na yaspi, zumaridi pamoja na yakutie, ili iwe nyumba yako uabudiwe humo.
mengi ya thamani. Haleluya, asante Yesu. Ya iwe umo.
Eh,
Oh, Yawe,
Yawe, nitakulipa nini?
nitakulipa nini Baba? Nitakulipa nini Baba? Kwa kulingana na upendo wako Baba. Nikulipe nini Yesu? Nikulipe nini?
Baba,
Sikukuwa na stahili mie Baba, sikukuwa na stahili Baba.
kama nitasema nikulipe,
Nitakulipa nini kwa kulingana na wewe Bwana?
nitakulipa nini cha kulingana na wema wako ulionitendea mimi?
Hakuna Baba, hakuna Baba. Ni mengi sana.
Lakini kama ningelikuwa na uwezo,
Yo Yesu.
ningeizuia dunia yote isitende dhambi
Oh Yesu. Hata kwa dakika 5 tu.
hata kwa dakika 5 tu,
Lakini haiwezekani, mimi ni mwanadamu.
ili nifurahishe moyo wako.
Yo Yesu, haleluya, asante Yesu.
Lakini tazama, haya yote yapo katika uwezo wako,
Haleluya, asante Yesu.
na mimi pia ni kazi ya mikono yako.
Haleluya, asante Yesu. Asante Yesu.
Umenifanya kuwa chombo cha sifa, lakini sikustahili.
Lakini sikustahili. Uinuliwe uhimidiwe wewe.
Uabudiwe Mungu wangu, uhimidiwe. Wacha nikuimbie Yawe,
Acha nikuimbie Yaba.
umenistahili mimi, ningekuwa mzabibu mwitu.
Nilikuwa imbwa mie, sikukuwa kitu mimi.
Umenikumbatia Jehova, umeniponya na mengi Mwokozi, nitakulipa nini? Nasema asante.
Hey, Baba,
Kwani wangapi matajiri wenye sifa za kutosha, lakini hata leo hawajaokoka. Kwani wangapi warembo wenye sifa za kutosha, lakini hata leo hawajaokoka.
hawajaokoka. Mimi ni nani?
Umenikumbuka
Umenikumbuka Baba. Yo Yesu, niko nani mimi Bwana?
asante,
Niko nani Yesu?
sina cha kulipa.
Niko nani mimi Bwana? Niko nani? Niko nani mimi? Niko nani Yesu? Mimi niko nani Bwana? Umenikumbuka Bwana, niko nani Bwana?
Nikulipe nini?
Yesu wangu we. Yesu, haleluya.
Wema huu.
Nikulipe nini? Nikulipe nini? Yesu wangu we. Yesu, nikulipe nini Baba?
Fadhili.
Yeah! Yesu, nikulipe nini Bwana? Nikulipe nini Bwana? Nikulipe nini Baba yangu? Nikulipe nini Baba? Nikulipe nini Yesu? Nitakupa nini?
Ulilonivika mimi.
Yo Yesu, yo, nikulipe nini Bwana? Baba yangu, nikulipe nini Baba yangu?
Baba mwema.
Yo Yesu.
Haleluya.
Yo Yesu, Yesu unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili Bwana. Haleluya, haleluya Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Nitakulipa nini kwa kulingana na upendo wako Bwana? Nitakulipa nini kwa kulingana na uweza wako? Nitakulipa nini kwa upendo ulionionyesha? Nitakulipa nini kwa msamaha unaendelea kunisamehe usiku na mchana? Nitakulipa nini Bwana ule nisamehe Baba dhambi zangu mie papa. Baba sikukuwa na stahili mie papa, mie ni nani Bwana? Mie ni nani mbele zako Bwana? Mimi ni nani Bwana? Sistahili mbele zako mimi Bwana. Mimi ni nani Bwana? Nikulipe nini Bwana? Oh, haleluya, asante Yesu. Oh, watoto ya Mungu, sijui kama mnasikia hii mwimbo. Sijui kwenye huko kama unaisikia unatafakari kwenye Mungu alikutoa, unakumbuka matope yenye ulikuwamo, unaangalia uchafu wenye ulikuwamo. Sijui unawaza nini, sijui unafikiri nini. Oh Yesu wangu, asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante Yesu. Nikulipe nini Bwana kwa kulingana na upendo wako? Nikulipe nini? Sasa venye tuko tunaangalia hapa, sijui kama vinakuwa aye, sijue kama viko aye, sijue kama viko aye, sijue kama viko aye hivi vitu mara hiyo. Haleluya, asante Yesu. Asante, asante watoto ya Mungu. Mungu awabariki. Sijui kama munasikia hii mwimbo, kama munaisikia aye. Ukumbuke tu kama wakati unasikia hii mwimbo na wakati ukumbuke kwenye Mungu alikutoa. Kumbuka makubwa yenye Mungu yuko anakutendea. Kumbuka kulala na kulamuka gisi iko na kulamusha wewe. Pengine biko wanakuwa mu mamochwari, pengine wanakufa, pengine sijue biko mu majali, pengine na maprobleme, pengine wananyongwa, pengine wanafanyiwa mambo ya ajabu. Lakini mimi na wewe tuko hapa saa hizi, tuko na afya nzuri, tuko hapa. Sijui kama utakosa kitu cha kumwambia Mungu magharibi ya leo. Sijui utakosa nini ya kumwambia Mungu magharibi ya leo. Pale kwenye unaonekana mtoto wa Mungu, usikose hata neno moja enye utamwambia Mungu, enye anastahili. Aseme nimulipe Mungu nini? Utamulipa nini Mungu kwa kulingana na upendo wake? Utamupa nini? Mwimbaji anasema ningelikuwa niko na uwezo, ningeambia hata dunia iache zambi hata dakika tu 5, isimame dunia yote nyamaze kimya. Mu 5 minutes tu, dakika 5, dunia mzima iache kutenda zambi. Kama tunasema inafanya zambi kwa ile dakika 5, kama tunasema inafanya zambi kwa tuache tunyamazishe dunia kwa dakika 5, maana yake kila sekonde zambi ziko zinafanyiwa. Kila sekonde, kila dakika zambi ziko zinafanyiwa hapa kwa ulimwengu. Sasa mwimbaji anasema nitakulipa nini kwa kulingana na upendo wako? Ningelikuwa na gisi, ningeacha mbia hata dunia iache tu zambi dakika 5, wala ningemujengea nyumba. Aseme ningemujengea nyumba, na ile nyumba anasema benye angemujengea, angetafuta mawe ya samani, angetafuta vitu vya samani, majiwe ya samani, angejenga rangi za samani zenye angejenga hiyo nyumba iwe tu ya kumwabudia amo. Lakini uwezo hauko. Batoto ya Mungu, Kitu kia lazima hapa, mtoto wa Mungu, kenye tutaenda kusema ni kumwambia kila mtu mwenye kwa ananiangalia, amwambie tu Mungu asante kwa kuniokoa. Mwambie Mungu pale kwenye huko, mwambie Mungu asante kwa kuniokoa. Mwambie asante kwa wokovu ulionipatia. Mwambie Mungu asante kwa hii neema yako ulionipatia. Asante Bwana kwa damu uliyomwaga Golgotha. Mwambie Bwana asante kwa wokovu yako, kwa maana wokovu sio ya kila mtu. Batu bengi wanakatala wokovu. Mwambie Baba asante kwa wokovu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jemadari, asante Kimbilio. Mwambie asante magharibi ya leo, pale tu kwenye uko na telefoni yako, mwambie Baba merci kwa kunitia gisi niko, kwa kuniumba gisi niko. Mwambie Baba asante, asante, kwa maana kuko bengine biko mu mashida saiza hatari sana. Mungu awabariki sana. Ninakusalimu Misoka, ninakusalimu Misoka, ninamsalimu Fatuma Mkambi. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ninawasalimu. Amen, amen. Asi hakuna kabisa kya kumulipa Yesu, ni kweli. Ya Fatuma naye anasema asante mama, wewe pia na kusalimu asante, na mimi ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante. Leo tulikuwa na neno enye nilikuwa nataka kuletea watoto ya Mungu. Nilikuwa naleta neno ya watoto ya Mungu kubambia surtout watoto yetu wa vijana, batoto yetu banamuke, bale batoto benye biko kwa siku ya leo biko na spidi. Nawaza kwa ile video yenye tulitia mbele, ile video ilikatika. Nawaza kuko maneno niliongea pale katika ile video. Ukitaka kufata video utaifata ile video usikie maneno, usikie ni maneno gani enye tulisema pale. Tulisema ni juu ya watoto wanaume, watoto wetu bafie na bagarso, dunia gisi inabapeleka. Dunia ya leo watoto yetu na watoto wanaume, kwa maana kuko kitu kenye nitaka kubaonesha, nitabaonesha hapa ku telefone. Niliikamata tu nilirekodi, lakini nataka kubaonesha, nataka kuionesha surtout ni faida ya watoto banamuke na wanaume na wengine ba mama benye habiko bafie tena meni basingo mada banaishi abana babwana babwana nabo bengine banaishi abana babibi. Uko bize, uko natafuta mwanamke, uko nasema nitapata mwanamke aye mwenye nitaishi naye. Weye papa garso na iko nasema nitapata wapi mwanamke mwenye nitaishi naye? Mwanamke naye hivyo hivyo, nitapata bwana wapi mwenye nitaishi naye? Kila mtu iko biza kusema nitapata bwana wapi mwenye nitaishi naye. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, ndio. Sikia nikwambie watoto ya Mungu, mushe hii video ni ya mzuri, itasaidia watoto ya Mungu, ifike mbali, isaidie watoto ya Mungu. Tupartage, tusaidiane katika hii neno ya magharibi ya leo, itatusaidia na itasaidia watoto ya Mungu. Kwa maana kuko neno ya lazima sana nataka kuonesha watoto ya Mungu. Mie kwangu mimi naona ni ya lazima, lakini mwingine mwenye ataiona ni ya lazima ni mwenye atakuwa na neema. Lakini mtu mwenye hatakuwa na ile neema ya Golgotha ataona ni upuuzi, atasema ah, vitu gani venye mama iko anataka kutuambia, anataka kutuonesha mambo yenye haina hata maana. Lakini kwangu mimi niliona ni ya maana, na ndio maana nilileta. Nilijua kama kutakuwa mwingine ataiona ni ya maana, itamsaidia kwa ule mwenye iko anatafuta mwanamke wa kuoa, ule mwenye iko anatafuta bwana mwenye ataolewa naye, kwa batoto yetu bafie na bagarso, na kwa bale ba mama na bababa benye biko wanatafuta benye bataishi nao. Tukiangalia leo batoto yetu wanaume bagarso, njo kwenye mimi naanzia. Batoto yetu bagarso nakia kusikia banataka iko anatafuta mwanamke wa kuoa. Unasikia? Iko anatafuta mwanamke mwenye ataoa. Unakia kukutana iko anatafuta mtu mwanamke wa kuoa, haiko anatafuta tena tabia. Iko anatafuta mwanamke mrembo. Haleluya. Iko anatafuta mwanamke mzuri. Iko anatafuta mwanamke mwenye anavutia. Mwanamke mwenye iko na mwili ya mzuri, iko na mataye ya mzuri, mwanamke mwenye iko na sura ya mzuri, mwanamke mwenye iko na kifua kizuri, mwanamke mwenye iko na kila kitu kizuri. Njo batoto yetu ba leo, njo babiana ba leo, habiko wanaangalia tena tabia, habiko bize na tabia. Sie kwetu zamani balikuwa banaoaka ni tabia, habakukuwa banaoa sura, habakukuwa banaoa mwili ya mwanamke gisi inavutia, balikuwa banaoa tu tabia, bakisa mtoto wa fulani iko na tabia ya hivi na mali wanapeleka, habakukuwa wanahesabia vingine vyote. Lakini leo dunia ya leo vitu vinakuwa bingi vya kuvutia. Batoto yetu wanaume banakuwa banatafuta banamuke bazuri, bafie betu nabo banakuwa hivyo hivyo. Batoto yetu banamuke nabo akitaka kuolewa iko anatafuta kiana garso mwenye banamuita handsome, Mwanamke mwenye iko bogari, mwanaume mwenye iko bogari, garçon mwenye iko handsome. Njo bana unakia kutana leo batoto yetu wanaume bengi banakuwa banaenda kwa masalo nabo bana bakata makiki, batoto banaume banapakala poudre, banapakala poudre, batoto banaume banaanza kutobola mapua, batoto banaume banavala mahereni. Unakutana mtoto mwanaume anavala mahereni, imagine mtoto mwanaume unavala mahereni, anatobola pua, iko anatafuta nini? Anaenda makiki, mtoto mwanaume kusalo, bana mutengeneza makiki, banatia mistari moya mbili, anapakala poudre, anakamata brillant, anapakala, anatafuta nini? Iko anatafuta banamuke bamupende. Na kweli batoto yetu banamuke tena leo habapendi tena banaume. Anakuwa anatafuta mwanaume mwenye alishajichora, mwanaume mwenye anangara, mwanaume mwenye alishakata makiki, mwanaume mwenye iko bogara, anavala mzuri, anavala manguo za kuchanika chanika. Mwanaume wa leo ukivala manguo ya kujisitiri, banamuke habatakupenda. Garçon leo ukivala manguo ya kujisitiri, banamuke habatakupenda. Banamuke baleo, bafille baleo banapenda bagarçon, banapenda bafille, bafille betu, batoto yetu banamuke banapenda bale bagarçon benye banavala nusu uchi, banapenda bagarçon benye banavala ile mapantalo zenye zinakatika katika, anavala pantalo anaishusha mpaka huku chini. Bafille betu banapenda bagarçon benye banatobolewa mapua, benye banavala mahereni mbili. Garçon mwenye ashakamata nywele zake ashazikata, ule kabisa, ule atapata soko. Ule mtoto mwanaume. Mtoto mwanamke hata jali analalaka wapi, hata jali ule mtoto mwanaume anatumikaka wapi, hata jali mama yake ni nani, baba yake ni nani, iko na tabia gani, anavutaka bangi, avutaki bangi. Mtoto mwanamke hajali na vile vyote. Mtoto mwanamke kenye kinamvutia ni ile pantalo ya kukatika, ile mahereni ule garçon alishavala, ile mapua yenye alishakata. Amen, amen. Ile mapua yenye alishakata, alishatia mahereni kwa mapua. Njo batoto yetu banamuke njo nye banakuwa banafata tu, habafati mwanaume iko na adabu, habafati huyu mwanaume anaingiaka mukanisa. Ukwanza ukikuwa mwanaume unaingiaka mukanisa, batoto banamuke habata kupenda. E, ule naye nakuomba omba bukristo bukristo, huyu ni murokore murokore, huyu mu villageois huyu. Unakia kutana batoto yetu banamuke habapendi banaume benye banajeshimia, habapendi bagarçon benye banamkiri Yesu, habapendi bagarçon benye banatumika ndani ya kanisa, habapendi mtoto mwanaume bamuone na Bible, banamuona asema ule mtoto mwanaume ni villageois, banamuona ule mtoto mwanaume hayuwe chochote. Banatafuta bale bahandsome, bale benye ukibaona unasema kweli, bale banaume benye biko na matattoo. Alishaona iko na tattoo hapa, anapiga tattoo hapa, anapiga tattoo hapa, anasema kabisa huyu njo mwanaume bogari. Asa kikutanani ule mwanaume mwananya ananyangulaka vyuma, unakutana garçon alishaka nyangula vyuma, garçon anavimba, garçon anavimba, anavimba, alishatia tattoo hapa, mahereni. Batoto banamuke banakufa, batoto banamuke banakufa, banapenda ule mtoto mwanaume, hawajali hata kitu kimwa kusema huyu garçon anatoka wapi. Na njo gisi bagarçon betu nabo batoto banamuke hii yote niko naisema juu nataka kubaonesha mambo enye mutakuwa nayo makini mwe benye muko munapenda batu bakuvutia. Unakutana bagarçon betu nabo, anakutana fille, fille wa mzuri, haujue kwenye ule fille anatoka, haujue mama yake, haujue baba yake, haujue shangazi yake, haujue muyomba yake, lakini unapenda ule mtoto mwanamke, unapenda ule mtoto mwanamke, unamkuta tu kubarabara na munaanza mapenzi pale pale, nakupenda, nakupenda, nipe numéro ya telefone, hivi na hivi, kwenu ni wapi, ndakia kukuangalia magharibi, pale pale tu, ndakia kuangalia magharibi, busubuhi njo ule ashikia mkamata, balishaenda naye ufasi, balishaenda kukula, balishaenda kuma plage, balishaenda kuma hoteli, ile ile siku abana hata siku mbili. Batoto yetu mukwe makini. Kama garçon anakufata, kama garçon anakufata, muulize anatoka wapi, mama yake ni nani, na hapana kumkubalia kila kitu kenye nakuitikia kwa ile ile siku moya. Bafille betu balisha kuwa vile, bagarçon nabo hivyo hivyo. Bagarçon betu, ukiona tu namwambia fille nakupenda, anaanza kujipakala pakala kwako. Garçon wangu, usikubali, yua kama ule ni shetani, yua ule ni pepo mwenye unakutanana naye kubalabala. Ulishambia tu fille jambo, alishaona tu garçon anamusalimia, basi alishaenda mu quartier kutangaza nilishapata bwana, angala na foto. Na hasa kama tu ile kumusalimia balikamata foto hivi na hii mafoto yao ya hivi, Acha kamata, anakamata mafoto hivi, tukamate foto, banapiga hivi. Njo ataenda kwa rafiki yake, banduku, nilishapata garçon, nilipata handsome, nilipata beau gars, mwanaume mzuri, angalia gisa ananipenda, alishanambia atanuzia nyumba, atanuzia hivi, mie wao sitalala. Ule fille ile siku na hatalala, anajitangazia ile tu yambo garçon alimpatia yambo. Mtoto mwanamke anaenda kujitangaza. Nilipata, angalia marafiki yake wote na kumasomo na kukazi, nilipata bwana, nilipata bwana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu atusaidie kwa hii kizazi chetu cha leo. Kizazi chetu cha leo, Yesu anakuya, watoto ya Mungu. Tuwe makini, mambo mabaya yanakuya. Kuko mambo yanakuya mabaya sana, watoto ya Mungu. Unakia kukutana mtoto mwanamke ile ile siku moya, kesho yake ule garçon akishamulomba tu numéro ya téléphone, anakia mkamata na gari, banatoka banaenda kule kule, kama bataenda wapi, kama bataenda wapi, na siku mbili na siku tatu fille njo anarudia kwao. Na iba mama basemake tena munyumba. Mama akitaka kusema mtoto mwanamke, hautasema, utasemea wapi? Batoto banamuke njo bamama sie njo tunaanza ogopa batoto munyumba. Siye bazazi njo tunaanza ogopa batoto munyumba. Mtoto akisema, mama alishanyamaza kimya, nisimusikishe asisirike. Akisirika ataenda, Mungu wangu, mtoto wangu ataenda, sitamuona tena. Afadhali basi afanye ukaramusi hapa hapa kwenye niko namuona. Bamama bazazi banaanza ogopa batoto. Bazazi banaanza ogopa batoto. Bazazi banaanza ogopa batoto. Mtoto mama simuulize unatoka wapi? Hey, hauwezi hata kuuliza. Maana mtoto anapenda kuwa na freedom, anaenda siku mbili siku tatu, njo anarudia. Juu ya nini? Alipata handsome. Mtoto mwanamke, mtoto wangu, ule bwana mwenye alikusalimia tu, kesho anakuya kukulomba numéro ya téléphone, munaenda. Eske ule mtoto mwanaume atakuheshimia? Hatakuheshimia. Na umwe basi akupeleka asikuheshimie, asikuwe shetani. Kwa maana batoto yetu banamuke biko banakutanana na mashetani. Batoto yetu wanaume biko wanaenda kutanana na mashetani. Anakutana batoto banamuke, banamuke baleo banaanza vutia batoto yetu wanaume. Bafille baleo banakuwa bazuri. Na sio batoto banamuke bote bazuri utakutana kubalabala ni bazuri. Kuko mashetani, kuko mapepo. Usione hii buyana inakuya. Hii buyana ya makeup inakuya. Hautajua tena pepo, hautajua tena mwenye iko mzima. Hautajua mtoto mwenye alitoka kwa mama yake na baba yake. Hautajua tena kama hii ni pepo wala ni shetani inatoka mumai. Hautajua kama ni mamba mutu mwenye unakutanana naye, kama ni shetani. Kwa juu ya nini? Mamamba mutu na mapepo na watoto wetu wa mumanyumba banaanza fanana. Maanake watoto wetu walishakuwa na sura za mapepo. Juu sanye angali mzima hayapakala ile mapoudre yake, angali sawa. Mais sasa ataenda kukio, anaanza pakala, anakuwa pepo. Ye kutoka tu munyumba hivi unamsahau mtoto wako. Akitoka alishafanana ile makeup wanapakalaka inakuwaka ni sura ya mapepo. Inakuwaka ni rangi ya mapepo ile mamaquillage wanapakalaka. Inakuwaka ni pepo. Maana kila mtu anakuwaka na style yake ya makeup. Utakutana batoto batano banaikala, batoto banamuke 5 banaikala na gisi banaikala, na kila mtu alishatia makeup. Mais makeup ya huyu na makeup ya huyu na makeup ya huyu na ya huyu hazifanani. Kuko mwenye alitia ma bleu, kuko mwenye alitia ma green, kuko mwenye alitia za mweusi huku chini, kuko mwenye alitia hivi bimakope biko sama manyoya ya mbuzi. Biko sama kama ni mbuzi, ima banabita ima sile, ima kope hii. Alishabitia, kuko mwenye alitia shatia biwili, binakuwa sa vile mikia ya mayani ya bata, ima manyoya ya bata. Kuko mwingine alishatia budogo bunakuwa sa bwa njiwa. Kuko mwingine alishatia bunakuwa make unakia kukutana mwanamke sita saba bafille, kila mtu makeup yake inafanana, inafanana, haifanani. Kila mtu yuko na modèle yake ya makeup. Sasa ile ma makeup kila mtu inafanana na yake, na njo gisi mapepo, kila sura, kila pepo iko pale. Maanake kila mtu anabeba sura ya pepo fulani. Na kila rangi yenye mtu anapakala kumacho, na njo gisi mapepo iko. Njo gisi pepo za marangi ziko. Gisi rangi iko na njo gisi pepo ziko. Gisi rangi iko na njo pepo yenye mtu anavala. Sasa wakati bagarçon betu wanaenda mubalabala kutafuta bafille, anakia kukutanana na hizo pepo. Kwa maana mtoto mwanamke akishatoka kama angali munyumba, angali mtoto wako, angali mtoto mzuri, anakoga, anaenda mumafiga, anapiga, na wengine abapigake, anabakia iko munyumba, unamwona ni mtoto wako mwenyewe ulizalaka. Mais akishatoka nje, usimuhesabie tena kama ni mtoto wako. Ule anakuwa ni pepo. Akishatia tu ile makeup, anatoka anaenda nje, jua kama ile inakuwa ni pepo. Kila wowote mwenye anatia makeup, akitoka tu nje, jua unakuwa pepo. Kwa maana zile pepo zenye ziko nje, pale pale zinaambatana na wewe.
Zinaambatana, zinafika zinakuingia mara moya. Wetu kutoka na makeup nje, ile pepo hazikuwake mbali, pale pale inakuingia. Sa kule kwenye unaenda unakia kuona, sa ulikuwa munyumba ulikuwa na hata na haya ya kuvala uchi, lakini sa unakuwa nje juu pepo isha kuingia, haya inatoka. Ukishakuwa kule caractère inakuwa ingine. Caractère ya ma makeup na caractère ya mtu hana makeup habikuwake sawa. Maposition ya kuikala ya mtu mwenye iko na makeup na mwenye hana makeup haikuwake sawa. Kuangalia mumacho tu fille, kuangalia mumacho, sa iko na makeup na sa na makeup haikuwake sawa. Akishakuwa na makeup anakuwa na kapua kapua sa pepo, anakuwa na kapua kapua sa pepo. Hata iko na macho ya kidogo, anapanda aifungule macho ionekane ya munene, anakuwa na rembua rembua, anakuwa sio vitu gani, ajikamate hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, sijui ajikamate hivi, afanye nini. Manake ile pepo njo inaanza kumudirige, inaanza kumconduire, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ile saa haiko tena yeye. Lakini wakati alikuwa munyumba kukuwa na makeup, hakukuwa anafanya vile vyote. Alikuwa tu saa mwenyewe kwa anaenda kani kusoko kama ni wapi, alikuwa iko iko. Akitoka tu pale pale position inakuwa ingine. Akishatia ile makeup, kuongea inakuwa ingine, kuangalia inakuwa ingine, kusimama inakuwa ingine, kuikala inakuwa ingine, anakuwa modèle ingine. Haiko yeye, batoto yetu muwasame, ni pepo ile saa ilitoka tu kumulango ilimuingia. Benye anaanza fanya kule sasa haiko tena yeye, inakuwa ni pepo. Njo maana mko mnasema, oh, mbona mtoto hana haya, mbona mtoto haiko anasikia haya, haiko anaona watu. Haiko yeye, batoto yetu, pepo ilishamuingia déjà. Sasa zile pepo za kule mubakaburi, mapepo za mumai, zikishaona bale bamamba mutu, bale bamasirène, jumulisha pakala ma makeup zabo. Sasa bakisha kuingia, kuko wengine banakuya banachangana na mwe ba makeup. Bale bamamba mutu, bale bamasirène, bakisha baona batoto yetu banapakala yale ba makeup, banakuya nabo kwenye banaikala nabo banajichanga. Unakia kutana banamuke banakuwa bazuri bazuri. Unakuwa sema, aba nabo wanatokea wapi? Aba watoto banamuke nabo ni ba wapi? Banakuwa wanaulizana, unamjua huyu? Mimi simuyue. Unamjua huyu? Mimi simuyue. Iko sasa ni ba ngambo ya kule. Bwe peke mnaweza kusema juu ya nini? Balisha changana na mweye mapepo ya kutoka kwa makaburi, mapepo ya kutoka mumai ilisha changana na watoto yetu. Unakia kutana bote makeup zinakuwa za kufanana, makeup ya huyu inafanana, makeup ya huyu inafanana, bote wanavala viatu vya yulu, bote wanavala buchi, bote walitia mablu. Ile saa hautajua kutofautisha mtoto wako na pepo. Batoto yetu sasa bagarçon bakishaenda kwenye bale bafille biko juu bagarçon betu nabo habapendi bafille bakuvala majupe, habapendi bafille benye banavala vitambala, habapendi abo bafille benye biko na mabaibo. Hapendi aone fille anakamata Bible, hapendi kuona, anapenda aone fille mwenye kabisa mwenye alishamenyuka, mwanamke mwenye iko kuta. Njo bagarçon wetu wanaenda mule kutafuta banamuke. Unakia kutana sasa bale bagarçon wetu anaenda kukamata mtoto mwanamke mwenye anawaza ni mtoto mwanamke juu alishachangana na zile masirène. Garçon anaenda kamata mamba mutu, anaenda kamata sirène na kupenda, nipatie numéro yako telefone pale pale. Mamba mutu sirène inakamata numéro, anampatia ule garçon. Ule garçon anatoka anaenda. Ule garçon sema, ufie tu leo mimi namwambia nampenda na leo tu ananitikia kila kitu, niko na bahati kabisa, niko handsome kabisa. Garçon anajipiga mkifua, niko mwanaume mzuri. Leo fille namwambia tu mimi nampenda na anaitika. Banatoka banaenda naye mpaka kama ni kuhoteli. Kule kuhoteli kwenye banaenda, mtoto wetu mwanaume anawaza alikamata mtoto mwanamke juu tu ni mzuri, ni mtoto mwanamke kawaida. Kumbe alienda na mamba mutu, kumbe alienda na sirène, kumbe alienda na sirène. Ile sirène saa yenye anaenda nayo, anaenda lala naye kule, anawaza analala na mtu mzima, kumbe analala na pepo. Anakuya anarudia. Ule garçon hatajua kama alikutananaka na pepo. Unakia kutana sa maisha ya ule garçon inaharibika. Ule garçon maisha yake yenye anafanyaka haiende sawa, balisha mubeba étoile, balisha beba nyota yake. Maisha magumu ya ule garçon. Bagarçon wetu wanakuwa bavuta bangi, bagarçon wetu wanakuwa sijui wakunya mapombe, kwa maana pombe leo ilishakuwa njo style, pombe leo ilishakuwa njo kitu kia fier. Batoto yetu wanaume balishaona kukunya pombe inakuwa fier, lakini batoto ba mingi balisha baribika juu ya pombe. Unaona mtoto wako mwanaume alishaharibika na pombe, anaharibika na bangi. Wewe usiwaze ni yeye, kuko pepo yenye alikutanana nayo ilisha mbeba ile utu. Wakati wanakubeba nyota yako, wanakubeba utu, hautakuwa tena na utu, unakuwa sawa nyama. Juu ya nini? Munapenda kukamata kamata makalunga. Oh, niko na kalunga. Oh, niko na kalunga. Kalunga, kalunga. Makalunga zinafikisha batoto fasi mubaya. Bagarçon betu niko nasema.